Kasi Media. Wow.
Mwamba huyu ndo mwenyewe anasepa kuelekea Singapore kwa mara ya kwanza, anapanda ndege. We daladala tu hujapanda, je pipa?
Kwanza kabisa ni kupongeza kwa kile ambacho unakifanya kwa sababu ni wewe ni miongoni mwa watu ambao mnafuatiliwa sana hivi sasa. Hii kwako inakuwa picha gani kama mwamba?
Nashukuru kwa sababu watu wananifuatilia. Nashukuru sana kwa hilo kwa sababu naona nimeimprove kidogo. Kutokana na kazi nimeanza muda mrefu, lakini sasa hivi kidogo naona nimeshikwa.
Unasema kazi umeanza muda mrefu, tuambie kidogo ni muda gani rasmi umeanza hizi issue za kutafsiri movie?
Mimi nimeanza kutafsiri picha mwaka 1998. Nikaanza kurekodi kwenye CD, kwenye VHS zile 2006. Na picha yangu ya kwanza ilikuwa kwa Emiligea. Na hadi sasa hivi ndio hivyo. Tumebadilisha kwenye CD, tunaendelea na maisha.
Mtu akikwambia vile vionjo vyako vya mwamba huyu hapa, sijui kwa maana kwanza mpanda ndege, unahisi ndio vimekupeleka mjini ama kuna kitu kingine tofauti na hicho?
Nahisi ndio hivyo vimenipeleka mjini. Kabisa.
Okay. Wewe ni miongoni mwa watu ambao mnatafsiri sana movie hasa hizi za Kihindi, na movie za Kihindi ni watu ambao wafuatiliaji sana, sisemi kwa ubaya, ni wanawake. Tuzungumzie impact ya wanawake kwa Juma Khan. Vipi impact zao vipi katika matokeo kwamba unapokutana nao kwamba unaambia bana mimi ndio mwamba mwenye Juma Khan. Mimi imekaaje kwanza totos hapo?
Kawaida. Ila mimi bahati mbaya nimepata wake zangu ambao nimeishi nao walikuwa hawapendi picha za Kihindi, wao walikuwa wanijui. Umeona? Nimewakuta tu kwenye maisha ya kawaida hivi. Mpaka watu wanakuja, yaani wenyewe wanakuja wanajua, kumbe huyu ndo Juma Khan. Mmoja tu ndo alikuwa anakuja anajua Juma Khan.
Okay.
Lakini karibia wengi hawakuwa wanajua mimi ninafanya kazi gani.
Kwa kuna ingia unatoka.
Ndio hivyo.
Na mpaka sasa hivi sasa umesema wake zangu, maana yake una wake wangapi hivi sasa?
Bahati mbaya sasa hivi mke ambaye nilikuwa naye amefariki. Sasa hivi mimi niko bachelor.
Kwa bachela.
Mke wangu nilikuwa naye na yeye mwenyewe pia alikuwa anapenda hizi picha. Lakini bahati nzuri tulikutana naye kwenye mazingira ya kawaida, baadaye akajua mimi fulani.
Okay.
Lakini bahati mbaya amefariki sasa hizi. Hivi tu karibuni tu.
Na watoto nao wangapi?
Mimi na watoto watano.
Mama tofauti au mama huyo aliyefariki?
Mimi sijazaa mama mmoja, watoto wote wako tofauti. Kuna wa kwanza anaitwa Sharadi kwa mama yake Sharadi Kani, Karani Kani, Arjun Kani, Kani mwenyewe nilimpa jina Kani mwenyewe kama mimi. Alafu Aishwarya. Aishwarya ndo binti ambaye nimempata hivi karibuni tu hapa. Ana mwaka mmoja saizi nafikiri. Ndo na yaani huyu ndo maisha yangu nafikiri. Kwa sababu nimempa jina la Miss World na nimemwambia lazima utakuwa mrembo wa dunia.
Umenitajia majina ya watoto wako na mengi hapo ni ya Kihindi. Unahisi ni kwa sababu gani wewe unatafsiri movie za Kihindi au kwa sababu unapenda movie za Kihindi na hata jina lako unaitwa Juma Khan? Unahisi ni kwa sababu gani?
Mimi mwenyewe jina la Kihindi nilipewa la Kani hili nilipewa na Muhindi. Mimi naitwa Juma Mohamed Chikongwe. Muhindi akaniambia, sasa Juma Mohamed unapotafsiri picha watakuwa unaje wewe kama Muhindi? Ndo akaniambia chukua Kapuru, Falma, Sharma, Singh au Khan. Sasa mimi kwa sababu Muislamu nikaona Singh, Falma, Sharma hizo zote ni Sikh. Wale wanavaa Panjabi wale. Nikachukua Kani kwa sababu Kani ya Muhindi. Nikaiweka pale nikawa Juma Khan. Alafu Mohamed nikaitoa. Ile Chikongwe ya familia ya ukoo. Kwa hiyo bado naishi nayo. Na watoto wangu nilivyowaita majina, nimewaita ili wajue kwamba nimewaita majina haya kwa maana.
Umesema kwamba ulianza hii kazi ya kutafsiri kwa muda mrefu sana. Natamani kufahamu ulijuaje kama una hichi kitu cha kutafsiri movie kwa mara ya kwanza?
Mimi nilihisi, nilijua kwamba hii ndo itakuwa kazi yangu, lakini sasa sikujua baadaye kwamba itakuwa ajira. Lakini baadaye nilipoona watu wanaingia kwenye hii kazi, nikaona kwamba hii ajira, nikajikita zaidi.
Okay. Kwa ilianza kama sasa ulijua kwamba una hichi kitu sasa. Na yaani ni movie gani ya kwanza ambayo unakumbuka ulitafsiri alafu ukasema kwamba naweza naendelea kufanya hichi kitu?
Picha ya kwanza mwaka 98 ilikuwa Katusi Risasi, maana yake ya Sanjay Dutt. Na ile picha ilikuwa kuna mtafsiri ambaye anatafsiri kule kwetu kijijini, alafu mtafsiri akuja. Sasa picha inabidi lazima itafsiriwe. Umeona? Mimi nimeitafsiri picha bila kuiona. Yule brother akaniambia, bwana Kani tuokoe jahazi. Nikaokoa jahazi kweli. Nikaitafsiri picha nikaipiga mpaka imeisha. Lakini picha ambayo mimi nitangaza mimi ni Koi Mil Gaya. Klishi ya kwanza mwaka 2004. Mimi da nimekuja 2004 kutoka kijijini.
Kijiji wapi?
Mtua, Kilimahewa, Lindi huko.
Okay, Mtwara Lindi.
Mimi Makonde.
Okay.
Chinga kabisa.
Chinga kabisa. Kwa Makonde namsikiliza sana.
Najua akiniambia kitu naelewa.
Okay. Okay. Juma Khan hapa Tanzania ukizungumzia watu ambao wanajiita Khan Khan, kuna mtu mmoja anaitwa Mbosso Khan. Kwanza unamfahamu Shedede?
Mbosso Khan mimi ndugu yangu. Wakati niko Mtongani alikuwa anakuja namwekea picha.
Akaangalie.
Anaangalia, namwekea nyimbo, anaangalia. Na hata sasa hivi tu tumpotezana kwa sababu Mbosso Khan sasa hivi kidogo yuko juu.
Okay.
Lakini hata ukimwambia Mbosso Khan, Juma Khan anajua mimi kaka yake.
Okay.
Simzungumzii kwa ubaya, na mimi napenda maendeleo yake toka yuko kwa mkubwa mpaka ameenda Wasafi. Mbosso mimi ni ndugu yangu. Hata Diamond mwenyewe anajua kwamba Mbosso Khan Mwindi wa Kusini amechukua kwangu mimi. Mimi ndo Mwindi wa Kusini na mimi ndo Juma Khan mwenyewe. Ana ubishi. Hata ukimpigia simu hapa ana ubishi kuhusu hilo.
Na mara yako ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa lini?
Ni muda mrefu kwa sababu saizi mawasiliano hatupati. Yuko busy sana kazi nini na management alikuwa nayo ni kubwa. Lakini hii interview ya tatu namwambia anitafute. Kuna mambo mengi mimi nataka nimpe. Unajua hizi nyimbo ambazo anaziimba Mbosso Khan, melody anaipata kutoka kwangu.
Wewe unaimba?
Mimi siimbi. Lakini huwa vitu vyangu akivifuatilia anajua kabisa kwamba da huyu Juma Khan. Umeona? Kwa hiyo mimi namwambia tu Mbosso, njoo, kuna vitu vingine vingi sana.
Hajachukua madini.
Aje kuchukua madini kwa sababu huku kwangu kuna madini mengi sana. Kama alichukua ya zamani yale na akatoka, na kuna madini mengi tu.
Okay. Lakini kwa upande wako kama unamfuatilia sana kwa sababu ni mshikaji wako.
Mimi namfuatilia sana. Hamna nyimbo ambayo ametoa sijawahi kuangalia.
Okay.
Wala sijawahi kusikiliza. Zote nimesikiliza, zote nimeangalia. Na ni mtu ambaye ninamkubali.
Okay. Sana umesema yeye mnafahamiana kwa muda mrefu sana, lakini usha kufanya jitihada zozote za kumtafuta, labda ukaenda pale kwa ofisini kwao bana ukasema bana mimi 1 2 3, afu ukapata feedback yoyote?
Mimi kwa ukubwa wangu siwezi kumfuata Mbosso kabisa. Yani Mbosso ni mkubwa sasa hivi, lakini hawezi kunizidi mimi ukubwa wangu. Atanitafuta tu siku. Atakuja tu atanitafuta. Mbosso sio mkubwa kuhusu yani kuliko mimi. Huyo Diamond mwenyewe ni mkubwa, lakini kwangu hawezi kufika. Mimi ni mkubwa sana kwa sababu nimeanza kazi muda mrefu. Alafu Diamond mwenyewe ananijua mimi nani. Umeona eh? Siku nikiitwa hapa kwenyewe kampuni yake ilikuja hapa.
Okay.
Nikamwambia mwambie ndugu yenu anifuate. Mimi simtafuti, atanitafuta mwenyewe.
Turudi kwenye kazi ambayo unaifanya ambayo ni ya utafsiri. Tuzungumzie kidogo, kuna ugumu gani hasa? Kwanza kabisa natamani kufahamu wewe wakati unatafsiri hizi movies, waga ni vitu gani ambavyo unazingatia hasa?
Ugumu wa hii kazi kwanza kukagua picha, inabidi uikague yote, alafu uangalie ina maadili. Ikiwa na maadili ndo unaipeleka sokoni, kama haina maadili unaiacha. Hicho ndo kigumu. Alafu pia mimi natafsiri picha za Kihindi, lakini sio Kihindi cha kawaida. Kuna picha za Bollywood inaongea Hindi. Hindi ndo lugha ya taifa ya Kihindi kama unavyoona huku Kiswahili Tanzania. Lakini kuna Urdu, kuna Telugu, kuna Tamili, kuna Malayalam, kuna Kannada. Umeona? Hizo zote ni Kihindi lakini. Sasa je, unazijuaje zote hizi? Inabidi uzifanyie kazi. Ndio maana mimi nipata mawasiliano na kule watu wa kule ili wanielekeze. Atilia mbali kwenye internet unaweza kuisoma picha ukaielewa kwa Kiingereza labda. Hamna picha hiyo unaweza kuielewa kwa Kiswahili. Unaielewa kwa Kiingereza, lakini je, unaielewaje? Inabidi lazima wapigie wale simu. Je, una namba zao? Hapo lazima mimi ndo na namba zao wote.
Wale Wahindi.
Wote. Wai ndio room ukiniambia mimi Salman Khan mimi nakutajia namba yake. Umeona? Naongea nao huwa akina Mwanlali wa kusini kote, mimi nina namba zao. Umeona? Kwa hiyo nawaelezea jamani, picha hii umetoa hii picha mimi sijaielewa. Hivi mpaka hapa, hii kwa hivi mpaka hapa, hivi mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo inakuwa rahisi. Mimi ndo maana sipati tabu kuhusu picha za Kihindi. Kwa sababu watu wote wanaotoa hizo picha nao.
Kwa hiyo wewe una benefit vipi licha ya kuwa unafahamiana nao Wahindi? Labda kuna kitu chochote ambacho nakipata mbali na kutafsiri movie zao?
Muda mwingine naweza kuambia jamani mimi hivi mpaka hapa. Kwa mfano hapa nimemwambia juzi niliongea kwenye internet na Salman. Akanambia vipi? Nikamwambia bwana mimi shida yangu hivi, kompyuta yangu imecorrupt hivi mpaka hapa. Akanambia basi poa. Unajua hadi waziri mkuu wa India alipokuja hapa, Mahendra Din, alinifuata mimi. Nimepigiwa simu mimi nikamfuata kule. Kwa nini? Anajua anachokifanya.
Kwa hiyo tuseme kwamba Juma Khan kule India kwamba ni mtu mkubwa sana.
Mimi kwangu kule wananiheshimu kiukweli kabisa. Achilia mbali wanavyoniheshimu huku, lakini kule naheshimika pia.
Ushawahi kwenda?
Sijawahi.
Una mpango wa kwenda?
Sio mpango tu. Nia yangu ni kwenda kukaa huko huko.
Kwani ukakaa huko huko sasa?
Mimi naishi nikienda kule nitaishi vizuri sana. Kwa sababu ya kazi yangu na maisha yangu. Mimi kazi nitatoa kule kule na waletea huko watu.
Kwa maana kuna kuwa unatengezea tu kwa mizigo alafu unatudistributia kwa Tanzania. Okay, natamani kufahamu yule Mhindi wa kwanza aliyefahamu kwamba Juma Khan ana hichi kitu cha kufanya na anaweza akafanya kwa ukubwa ni nani?
Sanju Baba.
Mmekutana katika mazingira gani?
Sanjay Dutt. Sanjay Dutt mimi mara ya kwanza amekuja Tanga. Nikutana naye. Ingawa yeye amekuja Dar hapa juzi, watu hawajaniambia kwamba amekuja. Lakini Sanjay Dutt ukimwambia hapa Juma Khan anajua mimi nani.
Sasa alikuja kwa nia kutafuta na wakati mnafahamiana.
Huku alikuja mkamata watu wengine wana mambo yao. Kwa hiyo na mimi sikuleta shobo kwa sababu mimi mpaka mtu aniite.
Maana kwa upendi shobo.
Siwezi kufuata mtu. Hapana. Na mmoja ninajiweza.
Katika movie ambazo wewe ambao umezitafsiri kwa muda mrefu, natamani kufahamu ni movie gani ambayo kwako ni bora mpaka sasa hivi?
Movie yangu bora ukiondoa ile niliyoanza, saizi itakuwa Gutan, si ndio? Itakuwa Gutan. Gutan.
Unahisi ni kwa sababu gani? Kwa kile kilicho presentiwa mle ndani ama ni kwa sababu umependa, kwa sababu wakati unaitafsiri kuletea ugumu wote?
Hapana, unajua nini? Picha zote ni ngumu na nzuri. Lakini Gutan niliipenda mimi mwenyewe kwanza. Ukiondoa Gutan, Zadkan, mapigo ya moyo.
Kuta ni kupoteza pumzi. Sasa ile picha ilivyokuwa inazungumza kupoteza pumzi, iliniumiza sana wakati natafsiri, iliniumiza, lakini nilitangaza kwa jitihada zote ili mradi watu waipende. Lakini sasa hivi naona kama inajirudia. Naona kama mke wangu pia ampoteza pumzi.
Okay.
Kwa hiyo inaniumiza sana roho yangu, ndio maana siwezi kuisahau.
Wewe una tafsiri movie za Kihindi, natamani kufahamu Kihindi umejifunzia wapi au ndio ule tundu tundu tu nini unafahamu?
Kihindi mimi huko nilikuwa nafsiri kijijini, nilikaa na Muhindi. Yeye alikuwa na ukumbi wake na mimi nilikuwa na ukumbi wangu. Ukumbi wangu ulikuwa unajaa kuliko ukumbi wake.
Mwindi.
Alafu ni Muhindi. Akanishawishi niende kwenye ukumbi wake, lakini mimi hapana. Akaniambia sasa kuna vitu unakosea kwa sababu wewe Kihindi hujui, mimi nasikiza picha zako. Akaanza kunifundisha Kihindi, lakini nikasema huyu Kihindi anachonifundisha nisikiache, ngoja niandike. Nikawa na daftari, na daftari hadi leo ninalo hapa kwenye nimeliacha tu hapa. Ningekuonyesha lina maandishi ya Kihindi na mimi nina maandishi yangu ya Kiswahili. Nilipokuja Dar nikampata Muhindi akaniongeza, lakini huyu Muhindi
Wa pili tena.
nilikutana naye hapa, huyu alikuwa ni Telugu ambaye hajui Hindi. Unajua kuna Hindi, Telugu, Tamili, Malayalam, Kannada. Umeona? Hizo zote ni Kihindi. Sasa huyu nilikutana naye hapa anaongea Tamili, hajui Hindi. Sasa nikapata shida. Ina maana picha mpaka mimi akinipa na itafsiri ndo wanaangalia na familia yake kwa Kiswahili. Sasa nikajiuliza, ina maana mimi naelewa sana Kihindi kuliko hawa, afu hawa ni Wahindi. Umeona? Ajay Chavda huyo. Hadi hapa mwenyewe hata akiniona hapa atasema it's okay, ni kweli. Kwa hiyo ndio hivyo nimejifunza hivyo. Baadaye nikapata Muhindi pale mwingine akanifundisha fundisha. Saizi Kihindi mimi aniteti mtu.
Kama maji.
Maji tu.
Okay. Wakati huo sasa mnakutana na mpaka unajifunza Kihindi, umesema mlikuwa mnaonesha mabanda, maana kwamba hapa pembeni kulikuwa kuna banda la Muhindi afu la Juma Khan liko pembeni hapo. Wewe ulikuwa unaonesha nini kipindi hicho na ulikuwa ushaanza kutafsiri movie?
Nilikuwa natafsiri movie kweli.
Kwa lugha gani ipi?
Hiyo hiyo ya Kihindi.
Sikuja jifunza sasa.
Sijajua, lakini nilikuwa natafsiri kwa matendo tu. So unajua ile?
Kwa ukiangalia huyu kafanya.
Najua wewe anapiga, anaenda huku mke wake sio analia hivi hivyo. Inaisha.
Okay. Wewe kufahamu Kihindi sio tu cha kutafsiri, Kihindi cha kuzungumza, kwa maana kwamba unajua lugha nzima Kihindi. Wewe ushakaa ukajivunia kujua hiyo lugha na unahisi siku moja itakuja kunufaisha?
Sasa Kihindi unajua shida yake ni moja. Watu wengi hawazungumzi Kihindi. Tofauti na lugha zingine hizi kubwa. Kama ingekuwa lugha Kihindi kinazungumzwa, mimi ningekuwa mbali saa hizi.